Mbingu na nchi, uliyenipa nafasi ya kiafya, kiuchumi na kijamii. Ninaamini nitafika mwaka 2021 na kuahidi kuwa nitaendelea kuwa mwaminifu kwa nafasi yangu katika utekelezaji wa mpango biashara huu niliouandika leo tarehe 23 mwezi wa 12 2020, na kuomba uniepushie mbali na kila shari, vipingamizi na maadui wenye kusudi la kunifanyia nisiwe sehemu ya watu wako wa kukutukuza
Nifanikiwapo.
Hakika wewe ni Mungu ninayekutegemea. Jina lako libarikiwe milele na milele. Amen.
Amen. Wangapi watashinda?
Amen.
Uchumi. Kwa majina anaitwa Semgeni Bakari, ni mwanafunzi wa masomo ya kuku na ni mwanafunzi wa awamu ya 6. Leo hii niko hapa mbele yenu kama mnavyoniona, ndugu watazamaji, nimekuja hapa kuleta ushuhuda wangu katika mpango wa biashara, kwa sababu tunapofundishwa masomo yetu kwa uchumi, tunapomaliza tunaambiwa tunatembea na dira gani. Kwa hiyo unapoulizwa unatembea na dira gani, ndio unapewa hii. Hii unaona hii ni fomu inaitwa mpango wa biashara wako. Na mpango wa biashara wako ndio dira ambapo kwamba sisi tunapomaliza masomo yetu huwa kila mwaka tunakuwa na mpango wa biashara kutoa mwaka huu kupeleka mwaka mwingine. Na leo hii natoa ushuhuda wangu mimi kama ni mwanafunzi wa uchumi na nilihudhuria mafunzo haya ya mpango wa biashara, lakini mimi nikaenda nikaufanyia kazi na leo niko mbele yenu hapa natoa ushuhuda. Katika mpango wangu biashara nisema nitatembea na katika mpango wangu biashara niwe na ardhi kwa kuweza kuendeleza mradi wangu, lakini nashukuru kweli Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimepata ardhi heka 6 nimenunua pale Dodoma kutegemea na yale malengo ya mpango biashara. Kwa sababu wanafunzi wengi tunapofundishwa, unapokuwa katika mradi wako lazima ujue unatoka wapi unakwenda wapi, na lazima kila baada ya mwaka ufanyiwe nini, kwa sababu mwalimu wetu anapokuambia unapomaliza masomo yako ya kukuchumi lazima tukae na wewe ndani ya miaka 3. Kwa hiyo unapokaa ndani ya miaka 3 inawezekana tunasimamia ule mradi wako. Kwa hiyo unapomaliza miaka 3 inakuwa umeshamaliza zile ndoto zako. Kwa hiyo unazokwenda unaenda kuziendeleza zile ndoto zako. Lakini mimi nashukuru ni mwaka wangu wa kwanza niliandika malengo yangu kupata ardhi ili kuendeleza mradi wangu, na ni kweli nimempata. Na leo hii pia tumetoka katika vile vile kikao cha mpango biashara cha 20 na 21. Haya ninatoa ni ushuhuda wa 20 kwa 20. Na leo hii tunaingia tena katika mpango biashara mwingine ili tuendelee na safari wa 20 kwa 21. Kwa hiyo tunawasihi sana wanafunzi wenzetu, lazima tuwe na kitu mpango biashara, kwa sababu mpango biashara ndio utakufikisha kule wewe unakotaka. Unasema sasa hivi nataka kufuga kuku 300, nitawafugaje kuku 300? Nataka kufuga kuku 500, nitawafugaje kuku 500? Na kuku 500 watakula nini na watanipatia nini? Sasa tunachotaka sisi kuangalia ni kile unachoweza kukipata wewe. Sio wewe kuwa tu na kuku 300 wewe ni ugonjwa wa moyo kwako upate ugonjwa wa kisukari. Natakiwa upate kuku 300 wanakupatia kitu gani ili kuweza kuendeleza jamii na ili uwe na cha kusema katika swala lako la ufugaji. Kwa sababu kuna wengine watavutiwa na ufugaji wako, lakini mtu hawezi kukuvutiwa tu na kuku, lazima kuangalia ndani ya wale kuku umepata kitu gani. Kwa hiyo unapofanya biashara lazima uwe na alama. Kwa hiyo mpango wa biashara ndio wewe utakuwa ni alama yako, kwa sababu kama hivyo unasema nataka kumiliki kuku 500, wewe mwakani utakuwa na ushuhuda kwamba bwana kuku 500 ndio wamiliki kwa 2020, leo iko 2021 wamenipatia kitu kadhaa au nimefanya kitu kadhaa. Yale ndio yanaitwa malengo, kwa sababu mpango wa biashara ndio malengo katika biashara yako, na tunafundishwa kwamba ifanye biashara yako iwe nini? Iwe maisha yako. Asante sana.